Hello, mambo vipi mdau? It's me Teacher Sharak. Watu wengi wamekuwa hawajui, hususani wale ambao wanatafuta kozi mbalimbali za kuweza kuapply kwa mwaka huu na tayari wanayo Tanzania Commission for Universities, hii tunaita ni admission book, kitabu ambacho kina orodha ya kozi zote. Sasa watu wakati wanafanya machaguzi, wengi hawawezi kujua ni namna gani wanaweza kuchukua kozi moja akalinganisha mahitaji ya kozi hiyo katika chuo kimoja na chuo kingine. Kwa hiyo leo nataka nikuelekeze kupitia video hii namna gani ya kuitumia hii admission guidebook ili iweze kukusaidia kuchagua kozi unayoipenda na hiyo kozi uiangalie kwenye chuo hiki mahitaji yake yapoje na chuo hiki mahitaji yake yapoje. Kama unavyofahamu kupitia guidebook hii unaweza kujua kozi hii katika chuo fulani inaweza ikawa inahitaji principal passes ngapi na za masomo yepi na nitaisoma kwa muda wa miaka mingapi na wingi wa wanafunzi wanaohitajika katika chuo hicho ni wanafunzi wangapi. Lakini pia itakusaidia kujua katika institution au chuo hicho admission cutting point zake ni ngapi. Maana ukishapata kufahamu hilo itakuwa kwako ni rahisi kujua nikasome chuo gani kati ya vyuo ninavyovipenda. Wengi hawachagui kozi, wanaenda moja kwa moja kuchagua chuo, alafu katika hicho chuo ndo anaangalia kozi inayomfaa. Hilo ni jambo baya sana ambalo naomba nikushauri mwanafunzi, usipendelee sana kulitumia. Chagua kozi unayopenda kuisoma, alafu kozi ile ndo uiangalie katika vyuo ambavyo wewe unatamani kuweza kwenda kuvisoma. Mfano, nataka kusoma kozi ya let's say accountants, lakini sijui ni chuo gani kinanifaa zaidi kwenda kusoma kozi hii ya accountants. Sasa ngoja nikuelekeze namna halisi na nyepesi ya kujua kozi au chuo ambacho kinatoa kozi hii na taratibu au taarifa zake zipoje kwenye chuo husika. Moja kwa moja utafungua guidebook yako kama hivi, ambapo ya kwangu tayari nimeshaifungua na ina orodha ya courses mbalimbali, vipengele mbalimbali, kwa sababu guidebook hii ina peji nyingi, ina peji zaidi ya 2000. Kwa hiyo huwezi kufungua peji zote ukitafuta kozi na ukaipata, ni jambo gumu kidogo. Ndio maana wengi wanatumia njia ya kwenda kwenye chuo husika ambapo kwake wanaona ni rahisi, lakini mimi sikushauri sana, kwa sababu ukienda kwenye chuo utaiona kozi unayoitaka, lakini hautajua kwenye chuo kingine kozi ile ina entity au quality kiasi gani au inahitaji vitu gani katika chuo kingine. Kwa njia rahisi ambayo tunaitumia, open file lako kama hivi la kwangu ambayo tayari nimeshali open, lakini hakikisha unatumia WPS. WPS itakusaidia. WPS ni hii hapa, na uhakikishe unatumia hii kwa sababu ina uwezo wa kufungua document ya aina zote. Ukishafungua document yako kupitia WPS, ndani yake yatafunguka mafaili mbalimbali. Miongoni mwa mafaili yatakayokuwepo itakuwa ni hilo faili la hicho kitabu ambacho tunaita ni TCU Guidebook. Sasa nataka kutafuta let's say kozi ya kwenda kusoma kupitia kwenye guidebook hii, na kozi ninayoipenda mimi labda ni Bachelor of Science in Education. Mfano Bachelor of Science in Education. Kwa hiyo nikisema nitafute kozi hii ndani ya chuo, kila chuo, kwa kweli itanichukua muda sana. Kwa unachokifanya unaenda kwenye hivi vitufe vitatu vinavyoonekana juu kabisa kwenye simu yako. Ukisha click kwenye vile vitufe vitatu yatafunguka maneno haya. Wewe angalia kipengele cha pili kilichoandikwa find, utakliki hapo. Ukisha click utatype kitu ambacho unataka kukitafuta. Mimi natafuta Bachelor of Science with Education. Kwa hiyo nitaandika hapo, nitatype. Wakati na type huku juu itakuwa inaonekana kile kitu ambacho nakitype. Nitatype Bachelor of Science with Education. Kuna with na kuna in. Sasa mimi nataka with education. Kwa nita type. Baada ya hapo nitabonyeza alama ya kusearch ili iniletee kozi hizo. Kwa moja kwa moja italeta kozi, itakuwa kabisa imeianalyze kwamba kozi hii hapa na inapatikana, ukisoma juu inapatikana kwenye chuo cha Dar es Salaam University College DUCE. Kwa nitaangalia kwenye Bachelor of Science with Education kwa chuo cha DUCE inahitaji two principal passes in the following subject: physics, chemistry, mathematics, biology, economics pamoja na geography. Lakini pia inahitaji cut point au admission minimum institutional admission point ya 4.
Lakini pia nafasi inayohitajika ni wanafunzi 600 na nitaisoma kwa miaka 3. Kwa hiyo ukishajua hapo utakutana kuna mishale hii miwili huku pembeni ambayo inakurigadi. Kama unataka kwenda kwenye nyingine utakliki kwenye huo mshale, itakuletea kwenye chuo kingine. Je, kozi hiyo ipoje? Utaona wamekuandikia Bachelor of Science Education, chuo ni Kampala International University in Tanzania. Lakini hapa wanahitaji two principal passes katika masomo ya biology, chemistry pamoja na advanced mathematics. Umeona tofauti kati ya DUCE na hapa. Huku wanahitaji advanced mathematics, chemistry na biology. Kule kuna masomo mengi yametajwa tofauti na hapa. Na ukiangalia huku watu wanahitajika ni 40 tu na program yake ni mitatu, cut point ni 4 hiyo hiyo. Then utakliki tena ili uende kwenye chuo kingine. Utakutana na chuo kingine ambacho ni Marian University College Maruko Bagamoyo, ambacho na wenyewe wanasema Bachelor of Science with Education inahitajika two principal passes katika masomo ya physics, advanced mathematics, geography, chemistry na biology. Cut point ni 4 kama kawaida, wanafunzi wanaohitajika ni 80 na miaka ni 4. Utakliki tena kupata chuo kingine. Utakutana na chuo tena cha Mbeya University of Science and Technology. Kwa hiyo wakati una search hivi vitu vyako unakuwa una note pembeni. Kwa baada ya hapo utachagua sasa kozi hii ndio ninayoipenda nikaisome chuo gani. Kwa utaangalia utaratibu wa vyuo na nafasi zake zilivyo. Unaweza ukaomba UDOM, I mean UDSM, DUCE ukakosa, ukaomba Marian ukapata, kwa sababu kozi nyingi za education huwa wanasema ni 100% kupata mkopo wa sasa education ya science. Kwa hiyo ukiomba chuo chochote utapata mkopo, haijalishi umesoma Mbeya, umesoma Maruko Marian University College, umesoma DUCE na chuo kingine chochote. Kwa hiyo hii unakuwa ni utaratibu mwepesi kwako wewe kujua kozi hii inapatikana kwenye chuo gani na chuo gani na chuo gani na taarifa zake zipoje, inahitaji hesabu, haihitaji, itakurahisishia kujua kupitia kozi hiyo. Kwa hiyo mimi nitaendelea kusearch chuo kingine niki hapa Mkwawa University, nikiclick tena hapa utaletea chuo kingine ambacho kinaitwa Muslim University of Morogoro MUM. Kozi ni ile ile lakini inapatikana kwenye vyuo tofauti tofauti. Hii ndio njia nyepesi ya kusearch kujua kozi unayotaka kwenda kusoma inapatikana kwenye chuo gani na kwa taratibu zipi ama cut point zipi. Ukishatoka hapo utaenda moja kwa moja kwenye chuo husika kwenda kuomba kwa ajili ya kuchaguliwa kusoma kozi hiyo. Nadhani umenielewa vizuri. It's me Teacher Sharak. Kama huja subscribe channel yetu, fanya hivyo kusubscribe ili tuende pamoja kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu taaluma ya elimu kwa masomo, amini kwa level zote kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu. Karibu tena.